Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wahovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unatengenezaje ajira kama wewe una nchi ambayo, sikilizeni, mimi babangu alikuwa anamiliki Land Rover miaka ya zamani sana. Mwalimu Nyerere tumekuwa hapa, ametengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza tairi za magari. Uongo kweli? Tairi zilikuwa zinanunuliwa hapa. Babangu mimi alikuwa ananunua tairi hapa. Betri zilikuwa zinanunuliwa hapa. Za nini? Za magari. Hata betri za National zile za kijani za Watanzania. Unajua maana yake ni kwamba leo tuna bodaboda kila kitongoji kwa maelfu. Uongo kweli? Bodaboda zinaishiwa tairi, zinaishiwa tubu, zinaishiwa hata spoku zile, vitu vya kawaida tu. Tungekuwa na serikali yenye akili, kwa sababu tuna bodaboda kwa wingi zinahitaji matairi, wangejenga hapo kiwanda cha tairi za bodaboda au za tubu. Hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Bodaboda huyu tairi ingeisha, angenunua tairi ya Tanzania, pesa ingebaki ndani ya nchi yetu, ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utataka kujenga guest house, utamwajiri yule, pesa itazunguka. Leo bodaboda akiishiwa tairi Nyamwaga au Kemakorere au Gwitiryo, pesa inatoka Gwitiryo inakwenda kutengeneza ajira China. Tuna viongozi au matope? Unatengenezaje ajira? Mwanza peoples, Wasukuma wanalima pamba mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, wanalima pamba. Pamba ndio inatengeneza nguo. Uongo kweli? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda hapa vya kufanya jineri, Magu jineri, Kasamwa jineri, sio Bupandagira, sio wapi. Wasukuma wanalima pamba pale, zinatengenezwa nyuzi, zinakuja Mwatex. Mwatex inatengeneza mashuka, inatengeneza. Leo viwanda vyote vimeuawa. Hii Mwatex ilikuwa inaajiri watu maelfu. Leo vijana wa Kitanzania mngekuwa Mwatex mnafanya kazi, msingekuwa mnahangaika kubeti Simba na Yanga wakati kiwanda kiko hapa. Na kwenye kiwanda ndio anaajiriwa mtu asiyekuwa na elimu na mwenye elimu ya juu. Kiwandani ataajiriwa injinia, lakini vile vile kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia chakula pale. Kiwandani atakuwepo na mtu wa kati technician. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye maroli. Kwa hiyo kwenye kiwanda ndiko ajira zinakozalishwa. Leo Msukuma anauza pamba yake shilingi 1100 hapa Mwanza. Hiyo pamba inatoka hapa inakwenda India, inachakatwa kidogo, inatengenezwa kapamba kale kakufutia vidonda kwenye pharmacy kama humo, au kale kagozi, unakuja kununua shilingi 20,000 kwa gramu 10, wakati wewe uliuza kilo ya pamba shilingi 800, shilingi 1000. Hivi mnanielewa nyie? Tuna watu wasiokuwa na akili serikalini, wametuongoza kwa miaka 63, hawana uwezo wa kuondoa nchi hii hapa. Tukiwa bungeni mwaka 2017, nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikaishauri serikali, ingieni kwenye YouTube muangalie. Wakati Rais Magufuli anaanza kutaka wajenge bwawa la Mwalimu Nyerere, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tutahitaji chuma cha kutosha kwa ajili ya kujenga bwawa hili. Kwa hiyo kabla hatujajenga bwawa, kabla hatujaanza kujenga SGR, inahitaji nondo, inahitaji mataruma. Cha kwanza, Mungu ametujalia chuma pale Ludewa. Sehemu zingine Mungu aliweka chuma chini ya ardhi. Kwetu alituwekea ni mlima kabisa. Yaani ni mlima wa chuma. Alafu Mungu alivyotupendelea, kuna nchi zinayeyusha chuma lakini hazina makaa ya mawe ya kuyeyushia. Mungu akatuona sisi kwa sababu ya maviongozi haya, akatuwekea chuma Mchuchuma pale Liganga, alafu akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma pale pale Ludewa, sehemu inaitwa Liganga, inaitwa Mchuchuma, kilomita 50 kutoka Liganga. Yaani kutoka kwenye mgodi wa makaa ya mawe na chuma kuna kilomita 50 tu. Alafu akatuwekea mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sikiliza, kabla hujaanza kujenga SGR na bwawa la Mwalimu tutahitaji chuma kwanza kingi sana. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya kwa mtu mwenye akili, tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma, tuzalishe chuma ndani ya nchi. Kila kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yaani 60,000 hao ni wale tunaita kwa kizungu direct employment, yaani ajira za moja kwa moja. Tujazungumza watu ambao wangefanya subcontractors, kwa sababu kwenye kiwanda kuna watu watawapelekea tairi, kuna watu watawapelekea makaratasi, kuna watu watawauzia makompyuta, kuna watu watawauzia maspika. Yaani kuna kazi zile ndogo ndogo ambazo kiwanda kinahitaji service kutoka kwa wengine. Kwa ambao wangeajiriwa moja kwa moja 60,000. Mind you, nchi hii tangu uhuru mpaka leo ina watumishi wa serikali 520,000 peke yake. Kwa hiyo hao watu 60,000 ni 10% ya wafanyakazi wote wa nchi hii wangeajiriwa ajira ya moja kwa moja pale. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3. Bilioni 3 kwa fedha za Kitanzania ni trilioni 7.8. Kingejengwa kiwanda ambacho tungetumia kutengeneza chuma kwa miaka 100. Miaka 100 kiwanda chetu kinatuzalishia chuma. Tungewauzia Kongo, tungewauzia Burundi, tungewauzia Kenya, yani faida ni nyingi. Lakini kile kiwanda kingejengwa, alafu ukimaliza sasa unatafuta mtu wa kuja kujengea bwawa. Unamwambia bana, njoo unijengee bwawa hapa. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa. Hizi hapa. Lakini sisi tuna sheria inaitwa local content, kwamba kitu kinachopatikana ndani ya nchi hupaswi kwenda kukinunua nje ya nchi, lazima ununue hapa. Kwa hiyo unampa Arab contractors kazi ya kukujengea bwawa, au huyu Mchina waliompa nini kujenga SGR na wameishaondoka kwa sababu hauwezi kulipa wakandarasi. Nitalizungumzia na hilo. Unawapa kazi, unamwambia Arab contractors, kazi hii hapa ya kunijengea bwawa shilingi ngapi? Trilioni 5 hizi hapa, lakini chuma chote unanunua ndani. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono huu, zinarudi kwa watu wako. Nyamagana, mnanielewa? Hawakutusikiliza, wakatupuuza. Leo kwa mwaka jana peke yake serikali ya nchi hii, ukisoma takwimu za BOT, tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Huo ni mwaka jana tu. Mwaka juzi trilioni 3, mwaka ule mwingine trilioni 4. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10. Wakati tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8 tungechimba miaka 100. Sasa nyie hao watu wa aina hiyo wanawatengenezeni nyinyi ajira vipi? Yaani ajira zitatoka wapi? Kwa sababu iko hivi Mwanza, sikiliza, principle rahisi ya uchumi. Mito yote inatiririsha maji kwenda ziwani. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ziwa lina uwezo wa kushikilia maji muda mrefu. Ndio maana ziwa linakuwa na maji mengi. Au ngoja nikupe mfano ambao utaelewa. Ukiwa unafanya kazi, ukipata pesa zote unakunywa pombe zinaisha, hakuna siku utajenga. Lakini ukiwa unatunza kidogo kidogo, zingine unazishikilia muda mrefu, unatunza benki, utajenga. Kwa hiyo kama mna nchi ambalo kila mnachohitaji mnaagiza kutoka nje, hauwezi kuwa na pesa za kutosha kutengeneza uchumi ndani ya nchi yako. Ununue kitu ambacho tu hauna uwezo wa kukitengeneza. Magari hatuna uwezo wa kutengeneza, tutaagiza. Vitu ambavyo hatuna uwezo, ndege hatuna uwezo wa kutengeneza, tutaagiza. Lakini unakuaje na nchi ya kipuuzi ambayo njiti za kutolea nyama kwenye meno unaagiza kutoka China? Utatengenezaje ajira kwa vijana? Hivi mnanielewa nyie? Alafu mtu linakuja hapa limevaa kasuti, limejipulizia perfume, mimi ni mkuu wa mkoa. Utafikiri kuna akili? Matope tupu, matope tupu, matope tupu.
Wahovyo wapige makofi. Uongo kweli? Sasa